Nini? Mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kuzamia ndege Tanzania hii. Mimi siwezi kubali kwa maisha haya mwanangu. Ah, sawa. Maisha kila siku magumu tu mwanangu.
Oya. Vipi?
Mwanangu, sikilizeni, unajua sisi tuchanganyikiwa na maisha yetu saizi hapa. Mnatuchanganya, unajua nakuja tukuelewelewi. Vipi?
Subirini kwanza. Vipi baba?
Nakwambia hivi, wewe ulovaa kofia nyekundu ndo alinipigaga mimi ngumi mpaka tukaonana na brother Frank na shemeji Frank. Ndo huyu aliyosababisha yote huyu.
Sasa kuna mambo ya hela yeye atakumbuka mambo ya ngumi. Kwanza hawezi kukumbuka.
Ah, sijui.
Achana nayo hayo mambo ya oya nyie, sikilizeni nyinyi. Nyie mmekaa tu kijiweni, ngojeni mimi wanangu niwape dili. Oya, mimi namalizana nao basi.
Wewe ongea nao, malizana nao tu.
Bwana wanangu mimi nina dili. Dili mimi ni kama nilivyowaambia, mimi ni mwanajeshi, yule ni raia. Tumepoteza dola 2000.
Dola 2000.
Kwa hiyo tunahitaji kwenda kuzitafuta dola 2000. Sijui mko tayari niwape mchongo?
Mwangu yote siamini yani. Sasa hivi nilikuwa na waza masuala hayo hayo.
Au sio? Baridi wanangu twendeni.
Maisha kwa magumu hivi hapo unakuja kutafuta dila kiwepesi wepesi utafuta dola 2000. Mwanangu twenzetu kama vipi?
Au sio? Oya, au vipi baba?
Sawa wewe tu.
Fresh.
Wewe tu.
Inuka twende nichangamke.
Nikasema nichague mimi, mkampendelea yeye ndio mkome kulinga.
Jamani, mwenyekiti, mmetukalisha sana. Tunataka mfanye mambo. Bwana. Sisi bwana hatukuja mwenyekiti, tunalalamika mwenyekiti. Wewe mzee mzima unakuwa akili zako kama hazina akili bwana.
Ndio nashangaa.
Unalalamikia mimi sasa, unalalamikia mimi. Unalalamikia mimi vipi?
Taratibu bwana.
Eh?
Taratibu.
Sasa unanitishia nini? Unanitishia nini? Utanifanya nini wewe? Utanifanya nini?
Ah, bwana.
Ah, utanifanya nini sasa?
Ah.
Mleni oye! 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 Mleni oye! Shikamoo mkwe.
Kikanga mkwe. Saa ngapi saa hizi? Mwenyekiti, saa ngapi saa hizi?
Saa nimesahau nyumbani. Mabibi na mabwana, samahani sana kwa kuchelewa, lakini zingekuwa nyingi ningetengeneza ufagio. Na hivyo basi nimekuja hapa, swala la msingi la mtaro au ikiwezekana mfereji, kijiji chetu kimeharibika sasa hivi.
Katengeneze gereji koko kama kimeharibika.
Najua una hasira na mimi kwa sababu ya kuchelewa.
Wewe unajua kama sisi ndio tuliokuchagua? Umesababisha huyu bwana huyu. Bado kidogo tushikane. Tungeangushana mieleka. Kwa sababu huyu bwana nguvu zake ndogo kaniogopa tu. Lakini kwa nguvu kama mimi sasa nishaumizana.
Nimesema protocol izingatiwe.
Hakuna cha prokoto hapa.
Sio porokoto, protocol.
Umekata na porokoto porokoto. Tunataka kikao kifanyike. Mwenyekiti wa mstari wa mbele. Sio unakata kiuno kama umekatika center board hapo ndio nakuja site.
Hapo sasa sio matusi sasa unasikia bwana kukata kiuno manake.
Asida hazina.
Oh, ndio hayo ni matusi hapa kuna watoto. Sasa unacheza unaongelea kiuno, kukata kiuno namna gani?
Na unanitukana mimi mbele ya mkwe wangu kweli? Mbele ya mkwe unanitukana.
Tatizo hasira hizo.
Tuachane na hilo. Nilichowaitia hapa, nashukuru leo mmekusanyika wa kike na wa kiume, na ninafikiri hapa wengine na kadhalika.
Ha?
Na kadhalika nini?
Yaani kuna wa kike wa kiume.
Na kiume.
Alafu
Alafu ya kadhalika nini?
Kuna wale wenzetu ambao wakienda baa wajulikana na choo cha kike au cha kiume.
ushindwe na kutetemeka na kulenda mka kama mlenda.
Kwani watamke hao? Sisi tutaka kukumbuka.
Hatutaki wasikie hao, binadamu hao.
Waislamu, Wakristu, Marastafara, wapagani, kama mpo hapa, nashukuru sana kwa kuitikia wito. Leo mmekuja kwa wingi, jipigieni makofi wenyewe. Mmemchagua mwenyekiti kijana handsome kuliko noti 10,000. Kwa hiyo mambo tarajieni mazuri, lakini kinachotusumbua hapa,
Sasa haya mambo ya kujipandisha chati mto sitaki.
mkwe tulia.
Ongea yaliyokuleta hapa.
Jamani, tusikilizane. Kijiji chetu kama nilivyosema awali kimeharibika, lakini kwa sasa mwenyekiti nimekitengeneza. Makofi kwa mwenyekiti. Kama ilivyo
Tupeleke gereji.
ada, wajinga ndio wali wao. Sasa mimi hapana, nasema hilo jini ambalo lilikuwa linatusumbua hapa, mimi nimelitokomeza.
Wewe!
Msibishe.
Watoto wewe!
Mnatakiwa mniulize nimelitokomeza vipi.
Mwenyekiti, tuambie habari sio sahihi.
Na Taarifa yenu, lile jini lilivyokuja, kwa imani zangu, kwanza alivyokuja nikamwambia hivi, uko mnatusumbua hapa kijijini, umekuwa mtu wa kutuvimbisha mashavu, sisi kama tunaumwa safura. Nikasema we jini, kama we jini, mimi nishakutana na majini wengi, lakini hiyo ilikuwa kama ndoto hivi. Tusikilizane. Tusikilizane.
Mkwe asante. Mkwe nipe mkono.
Nikupe mkono mimi nitabaki na nini? Mkwe kakae pale, fuata protocol. Anaongea hapo mwenyekiti, kaka chini, kaa chini. Kaa chini.
Mkwe ndoto ya alisema kwenye mkutano mambo ya ndoto.
Mkwe tunatiana hivi, kaa chini, mkwe na kuhifadhi. Kuhifadhi.
Kama ndio chagua mji, chagua.
Mji wa mji mimi.
Chagua mji.
Sasa ngoja niwaambie ilivyo. Baada ya vile nilivyokuwa nimelala, nikakuta hapa kuna Jackie Chan, hapa kuna Bruce Lee marehemu, hapa Jet Li.
Tenga.
Si mnanielewa?
Sio peke yake. Unaposikia wanasiasa ndo kama hivyo.
Kwa hiyo sasa
uongo aendelee kuwafunika wananchi.
Nilivyokuwa na nguvu zangu,
aendelee kuwaongopea wananchi.
Nikapewa nguvu na wale watu watatu Si tunaelewana?
kubwa. Huyu hafai nafaa mimi, akipata nafasi anafunika kama yule.
Unanisikia eh? Baada ya kupewa zile nguvu na wale masterling wa Kichina na wa Kijapani watatu, nikaona bado haitoshi. Nikarudi Kongo kwa Roha Nkunda. Kutoka hapo sasa nikaenda Libya kwa Gaddafi. Nikaona haitoshi, nikasikia kiu kutokana na safari zile kwa Babu Loliondo. Dawa ya meno hiyo.
Yaani mwanangu mkwe baba.
Protocol izingatiwe.
Basi hapo mimi naona ulipoenda huko, hata mwanangu kumbe ulikuwa unaumwa. Hata mwanangu sasa hapati ugonjwa aina Yaani umwambukizi tena kama leo
yote.
Kiu. Sasa baada ya hapo mimi ndoto yangu ile ikawa kama itakukatika inalegalega. Kabla ya kurudi ndoto yangu Tanzania, nakaribisha maswali kwa wananchi. Maswali.
Maswali.
Nataka nikuulize swali moja. Lile jini wewe umeliuaje? Umelipiga roba ya mguu ama umelikaba roba ya macho?
Sawa, amekuswali.
Haya maswali ndio mimi nilikuwa nayataka. Lile jini lilivyokuja sasa, hii sio ndoto. Likanikaba miroba. Nikamwambia hivi, wewe jini unijui au unaniangalia kwa uoga? Kama wewe Mjerumani, mimi Mjerumani. Kama umesoma Chechnya, mimi nimesoma Bosnia. Nikamwambia jini yule nilivyomshika na mimi nikamkata kibao cha kwanza. Kaona bado haitoshi. Alivyokuja kwanza nikamweka ngumi ya mkono kushoto. Nikaweka ya kulia, katapika. Kwa kumbe majini nao wanakulaga makande, katapika makande. Baada ya hapo sasa nikamkaba roba. Nikamkaba ya pili. Naona pale nikamkaba sasa nikaachia mkono. Nilipoona tena hivi. Roba niongeze, roba niongeze.
Unaona bwana hatari. Sasa nasema nitulie sasa mpumbavu. Nasema nitulie mpumbavu. Umeona bwana? Sasa nakwambia kabisa jini yule kwanza ninavyokuambia. Nimenyonya macho kweli kweli. Alafu nimekuja kwanza nikambembeleza. Umesikia bwana? Jini yule moja kwa moja kwanza nikamstopita. Alafu nikaua moja kwa moja. Jini yule nimemuua kweli kweli bwana. Alafu baadaye nikaja nikanambembeleza kama mtoto vile. Watu bembeleza bembeleza mtoto. Yo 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 mtoto yo. Basi jini yule akabaki kutulia bwana. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia hapa, jini ameshakufa bwana. Tena amekufa vibaya. Kifo kile kibaya. Haya. Iye. Mma amekufa vibaya nakwambia bwana. Ala. Sasa nitulie bwana. Mmesikia bwana? Nasema tena nitulie kweli kweli bwana. Nimemtekenya. Nakwambia nimemtekenya ya mbavu mpaka anaona raha jini. Nimemtekenya. Yeah. Ma.